Kwa hiyo nasema leo wezi wa nyota mbaroni wote leo. Ndio maana nikasema hivi, nikiona kuhani yoyote amefeli kuanzia leo, kiboko. Kwa sababu hakuna sababu tena za kushindwa. Hakuna. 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 Hazina. Na sitaki kisingizio chochote. Habari ya kusema Bwana nisamehe, niliambiwa nikupige wewe mpaka mafuta ndio maana nimefeli. Wewe ulikuwa huna akili ya kujua mpaka mafuta nani? Shika neno. Nakuuliza, wewe huna akili ya kujua mpaka mafuta nani? Leo nasema hivi, wezi wa nyota wote mbaroni. Hivi tuendelee. Tunaendelea leo. Unajua Ibrahimu alipoambiwa toka uje Ukaldayo uende katika nchi nitakayokuambia, manake toka uende mahali palipo na nyota yako ya utajiri. Kila mmoja hapa kuna mahali kuna nyota yake ya nini? Ya utajiri. Mahali ambapo ukichukua hatua maongezeko yanatokea na mahesabu yanazidi kuongezeka, usimamizi wa vitu vinazidi kuwa vingi. Sawa eh? Lakini tunachokiona hapa, Ibrahimu hata kabla hajamzaa Isaka, hata kabla hajamzaa Ishmaeli, hata kabla hajamzaa Edom, kwa maana ya kupitia nani? Isaka mwenyewe, alikuwa tayari ameshaibiwa nyota ya nini? Ya utajiri. Kwa hiyo aliitwa baba wa kanisa wakati tayari nyota ya utajiri ilishaibiwa, kama ilivyotokea kwa nani? Kwa Adamu. Nataka uone kanisa lilivyotafutwa siku nyingi. Ndio maana hata hili walikuwa hawalitaki, lakini walitake wasilitake, baba ameshakuja kutoka mbinguni. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu anayetupenda eh? Kwa hiyo leo Mungu ametupeleka mahali tunapotakiwa kuwa sasa. Huyo alikuwa ni Ibrahimu. Twende kwa Yakobo sasa. Katika kitabu cha Mwanzo 29 kuanzia 9 utazikuta habari hizo. Mwanzo 29 kuanzia 9. Hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake. Huyu ni Yakobo sasa, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Laban ndugu wa mamaye na kondoo za Laban ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kuliviringisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima. Ukienda kuanzia mstari wa kwanza utaona hilo jiwe alifanyaje. Akawanywesha kondoo za Laban ndugu wa mamaye. Yakobo akambusu Raheli, akainua sauti yake akalia. Yakobo akamwarifu Raheli ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye na ya kuwa ni mwana wa Rebeka. Basi akapiga mbio akampasha babaye habari. Ikawa Laban aliposikia habari za Yakobo mwana wa nduguye, Akaenda mbio amlaki, akamkumbatia, akambusu, akamleta nyumbani kwake. Naye akamwambia Laban maneno hayo yote. Laban akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Laban akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Hapo tayari ameshaiona ile nyota ya nani? Ya Yakobo ya kuzalisha. Akaona mwajiri moja kwa moja ili aichukue vizuri, kwa sababu ukisoma huko mbele utagundua kwamba Yakobo alikuwa na mikoba. Ni nani? Laban. Laban alikuwa na nini? Na mikoba. Maana wakati Yakobo anaondoka na wale wakeze, kuna mmoja alichukua nini? Mikoba ya baba yake. Kwa hiyo hiyo mikoba ndio ilimwezesha kumchungulia nani? Yakobo. Akagundua huyu ana nyota ya kuzalisha mifugo, naona ni mwajiri kabisa moja kwa moja. Ha! Mikoba imeungua leo yote. Ndio. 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 Unajua Yakobo alitumika kwa miaka mingapi bwana? 2007 ukitoa 2003 unapata ngapi? 2017 toa 2003 is equal to how much? 14. Kwa hiyo leo yani nyota haziibiwi tena. Ndio. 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 Kwa sababu Yakobo alitoka na utajiri wa kutisha, unajua eh? Kwani aliibiwa tena? Sasa sisi ni zaidi. Ndio maana leo nikasema hivi, nilinyamaza nilipoona makuhani wanafeli feli. Ila sasa hivi nikiona kuhani amefeli, nitajua ni yeye. Na kuwa yeye manake anapenda nini? Maneno. Tararara nyingi. Filimbi filimbi. Manake mwanangu mmoja nimemhurumia kweli. Amekuja akasema, baba, niliambiwa nikupige, nimpige na mama wa rohoni. Sasa nimekwisha kwisha. Nikasema, hivi wewe na akili yako kabisa, tena niseme una mke kabisa na watoto, ukaambiwa umpige mpaka mafuta, unamweza sasa? Na wewe ukakubali kabisa? Ulikuwa unafikiri matokeo yake nini? Ulikuwa unafikiri matokeo yake nini? Sema jamani, jamani. Makuhani, makuhani. Makuhani wa Bwana. Hivi jamani, hili bega linaweza likawa zaidi ya kichwa hivi? Sasa huyo mtoto nimfanyeje? Wewe, yaani nife badala yake mimi. Sitaki kufa mimi. Sitaki.
Sitaki kufa bwana. Hakuna kufa kwa ajili ya mwingine tena bwana. Mwanzo 47:14. Hiyo ilitokea kwa Yesu basi bwana. Usije ukaikaribisha kabisa. Yesu alimaliza msalabani. Mwanzo 17:14. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Kwa hiyo kilichotokea baada ya Yusufu kufika kule Misri, Wamisri walipomchungulia wakagundua ana nyota ya kukusanya, na nyota ya kukusanya ni ya kanisa. Chakula cha kila aina, kwa mkubwa, kwa mdogo, kwa mtoto, kwa mwanafunzi. Alikuwa na nyota ya kufanyaje? Ya kukusanya. Na alikuwa na uwezo wa wakusanyaji kila mkoa katika taifa la Misri na katika taifa la Kanaani. Kasome vizuri bado, kwa sababu mnagundua aliona ndoto mara ngapi? Mara mbili. Moja, miganda ilikuwa inafanyaje? Inamuinamia. Na nyingine jua na mwezi ikawa inamuinamia. Sasa alipofika Misri wakaiona hiyo, wakaona wamwajiri kabisa. Walipomwajiri tunasoma, iko wapi hiyo? Iko katika kitabu cha Mwanzo 41 44 anasema Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya wapi? Maana ameshagundua kilichoko ndani yake. Umesikia? Akapita kila mahali anakusanya mifugo, anakusanya mazao ya kilimo, maandazi, matunda, maziwa, juisi, ice cream zote, yote mpaka kwenye mia anakusanya. Hiyo nguvu alikuwa nayo nani? Yusufu. Ni ya nani hiyo? Ni ya kanisa. Ulishawahi kuona yeyote aliyeokoka ana biashara mpaka ya mandazi? Yaani ana biashara kuanzia kubwa mpaka ya kupika ugali. Basi malizia wewe. Shika neno. Kwa hiyo basi Wamisri wakawa wanakusanya, wakaongezeka, wakatawala, wakatunza, wakamiliki, wakalima kwa nyota ya nani? Ya Yusufu. Basi kanisa ndio ikawa hivyo. Kwa sababu kila ambacho walitakiwa wawe nacho ikawa wapi? Misri. Kwa sababu alikusanya fedha za Misri na wapi? Na Kanaani. Sio za Misri. Kwa hiyo kanisa ikawa hamna kitu. Kwa kweli leo tunamshukuru Mungu ametuona. Kwa sababu mimi sikuwa najua kama kuna milipuko tena namna hii. Kumbe bado tulikuwa na waiba nyota.